Hata kama mganga alisema ukitoa kile kitu utakufa, ufi.
Amina.
Usiogope, hata kama kichwa cha mbuzi kilete hapa. Sio kichwa cha mtu aliyekufa zamani, leta hapa tuteketeze kwa moto. Falani, Mungu akubariki sana. Njoo kimbia mbio mbio.
Yesu, Yesu, Yesu.
Huyo anasema alikuwa anaenda mpaka Tanga, anatembea na sikio la nani? La mtu. Mnanielewa? Lakini leo anampenda nani?
Yesu.
Na alikuwa mtu wa ugali, sasa hivi ugali hamna, anampenda nani?
Yesu.
Hebu acheni mambo ya kama kuna ilizi nyumbani kusanya, leta hapa. Na acheni uoga, simulia kabisa kwamba madude haya 1 2 3.
Amina.
Wala msiogope. Na nyinyi watu wa Mungu, huyo dada muwe mnampa mkono ushindi.
Amina.
Kwa sababu angeacha nyumbani haya, maana kwenye ulimwengu leo yanafanya kazi. Yanafanya nini? Kazi. Na Mungu abariki sana. Barikiwe sana. Basi mzigo askari utapeleka pale nje. Alafu lakini nawashauri sana watu ambao wanaenda kwa waganga wasiende tena, waje kwa Yesu na waje hapa, mimi nitawasaidia. Na hata kama kuna mganga anafikiria yeye madudu tunapeleka wapi, mwambie yuko mchungaji wetu. Uganga wako wote, hata kama watu walikuwa unapanda ungo unaenda sehemu, ungo huo tutauteketeza na hakuna chochote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi tutatoka nje, alafu tutatia moto. Nenda kaweke na matakataka pale, kabla hujaweka matakataka weka pembeni, utakuja kuchoma mwenyewe mwanao. Sawa, maneno ni vita. Unanielewa vizuri? Kakusanya matakataka. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tunaenda kuangamiza mizimu, ni uganga, mashetani kwa jina la Yesu. Tunaenda kuzunguka Yeriko, Dar es Salaam, Bunju, Boko, wachawi wote tunawakamata, tunateketeza uganga wenu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Niliwaambia juzi kwamba shule ya kule wapi kule Musoma, shule imefungwa, walimu wote wamepigwa chale mgongoni, shingoni, kwenye kiuno. Mkuu wa wilaya anatangaza, jamani, mimi nitahama wilaya hii, maana kile nikienda wanasema mkuu wa wilaya naye kama aliko wachawi kaja. Sasa natamani sio ukinipa nauli niende mbio mbio huko. Mimi sehemu kiwa na wachawi wachawi navutika, nafanya nikawajeruhi wote. Na nimesema Mungu ameniambia wachawi wanazikwa. Kwa hiyo kama una kitu bado kiko nyumbani, leta haraka. Si unanielewa? Leta bidhaa zote hapa. Usije ukaondoka. Na Mungu akubariki. Tena tukasalimiane pale nje, tutazunguka duara, tunapiga moto, tunaondoka zote nyumbani. Na Mungu abariki sana. Tutangulia viongozi na Mungu abariki. Twende tukasalimiane na Mungu abariki.